Alipopigiwa simu ya kutaka ajihusishe na kampeni ya Uhuru Kenyatta mwaka 2002, Mwalimu Kefa Ng'ang'a alijawa na furaha isiyo na kifani. Jukumu lake kuu likiwa kumsaidia Kenyatta kuboresha semi zake kwa lugha ya Kiswahili. Kenyatta alikuwa akigombea urais wakati huo.
Na ndipo nasema kwa wenzangu ambao wameketi nyuma yangu.
Kuna wakati alikuwa anakosea namkosoa na hakuwa anakasirika. Uzuri wake hakuwa ati anasema hii Kiswahili ni kigumu. Alikuwa anafurahia sana nikimkosoa. Kwa hivyo mazungumzo yalikuwa ya fasaha na mwafaka, akinialika akiwa mchangamfu, na alikuwa anaandika tu na mkono wake wa kushoto.
Mwalimu Ng'ang'a alitwikwa jukumu la kutafsiri manifesto ya Uhuru Kenyatta kutoka kwa lugha ya Kiingereza hadi ya Kiswahili ili zisambazwe katika maeneo tofauti ya nchi, ikizingatiwa kuwa asilimia 65 ya Wakenya wana uzoefu ya lugha hiyo ya taifa.
Wakati huo sasa, mpaka sasa nina matumaini ya kwamba nitafikia rais, nimkabidhi faili, nimueleze yale yote ambayo tulikuwa tunaketi naye katika ofisi ya Chancery KCC. Sija kufahamu mpaka sasa.
Kwa bahati mbaya, baada ya kampeni za mwaka huo kukamilika, Ng'ang'a tayari alikuwa amepoteza ajira yake ya ualimu. Alijaribu kusaka kazi katika shule za kibinafsi, ila sasa amesalia bila kazi huku uchochole ukimkodolea macho.
Sina namna. Sina shamba, wavile wangu hawapo wote wawili. Niko na ndugu watatu peke yangu na dada yangu. Wanajua kazi yao, walikuwa wanasema tunakuombea siku moja utamfikia rais.
Ng'ang'a ana ombi moja tu la kutaka kukutana na Rais Uhuru Kenyatta ili aweze kumkabidhi faili ya tafsiri alizotengeneza pamoja na kumtaka rais kutimiza ahadi yake ya kumtafutia ajira. Dianarose, K24, saa 1.